Mtazamaji, karibu tena katika kipindi Bab Kubwa cha siasa za kanda jioni hii ya leo ya siku ya Jumapili, ambapo tunazungumzia matatizo mbalimbali ambayo tumekutana nayo wiki hii. Tulianzia sehemu za Durban kule Afrika ya Kusini, tukaweza kusikia hoja mbalimbali na kitu gani kinastahili kufuatwa, tukarudi karibu hapa nyumbani, hususan kwenye mizozo ambayo imekuwepo kati ya Tanzania na Kenya na imekuwa ikikua na tumeona dalili nyingi. Hivi sasa nawasiliana na bwana mmoja ambaye ni mwanaharakati wa masuala ya siasa katika taifa lile la Tanzania na anakujia moja kwa moja bila shaka kutoka maeneo ya Dar es Salaam. Asante sana Frederick Nwaka, tunakupata vyema kabisa. Hebu tuelezee labda kwa upande wako hii mizozo nchini Tanzania, Watanzania wanaichukulia, nadhani mumeisikia tangu hapo baina ya Kenya na Tanzania, munaichukulia kwa uzito gani katika kuimarisha urafiki wetu katika jumuiya hii ya Afrika Mashariki?
Asante sana Mangu, kwanza kwa kunikaribisha katika kipindi cha siasa za kanda kinachorushwa na kituo cha KTN, na majina yangu mimi naitwa Frederick Nwaka. Na kurejelea swali ambalo umeniuliza ni kwamba binafsi kwanza siafiki ama sikubaliani na mtazamo kwamba mizozo hii baina ya mataifa ya Tanzania na Kenya ina manufaa. Siafiki swala hilo, na nimekuwa nikitazama namna ambavyo mataifa haya yanaweza kutumia ujirani wao na ukaribu wao kwa manufaa zaidi ya kibiashara, kiusalama na kisiasa. Na ni wazi kwamba mizozo kati ya Kenya na Tanzania ambayo si ya jana wala juzi, ni tangu muda mrefu sana tumekuwa tukiishuhudia, tangu utawala wa serikali ya awamu ya kwanza ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, utawala wa Rais Ali Hassan Mwinyi, Rais Mkapa na Rais Kikwete. Yote kwa ujumla ukitazama ni mizozo ya kibiashara, sana sana ni biashara baina ya Kenya na Tanzania. Unafahamu kwamba nchi hizi mbili ndizo zenye uchumi imara sana katika kanda hii ya Afrika Mashariki, Kenya ikitangulia, Tanzania ikishika nafasi ya pili. Sasa mazingira yoyote ambayo yanatengeneza mzozo wa kimaslahi baina ya mataifa haya yamekuwa yakichukuliwa kama ni mgogoro pengine, lakini mimi nafikiri tuitazame kwa upana zaidi. Ndiyo inatokea na inaathiri kwa hakika raia, hususan wale ambao wanaishi mipakani. Mwaka jana nimekusikia unasema kwamba Tanzania ilichoma vifaranga vilivyokuwa vimenunuliwa kutoka nchini Kenya na vile vile kutaifisha baadhi ya mifugo ikiwemo ng'ombe ambazo zilikuwa zimeingizwa nchini Tanzania kutoka nchini Kenya. Ni kweli, na wakuu wa serikali ya Tanzania watakwambia kwamba swala hili ni la kisheria na Kenya haina budi kuheshimu sheria za Tanzania pindi inapotaka kufanya biashara ama pindi inapotaka kujihusisha na masuala mengine kama vile mifugo na kadhalika. Lakini ni wazi kwamba bado mataifa yetu hayajafahamu sana umuhimu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, na ndio maana hata wananchi wengi wanatazama kama jumuiya hizi ni za viongozi na si za wananchi moja kwa moja, kwa sababu wananchi ndio wamekuwa wakipata shida sana sana ikilinganishwa na viongozi ambao wanakalia na ofisi ama wanakalia mamlaka. Kwa hivyo utengamano wa Jumuiya ya Afrika Mashariki unahitaji Kenya, unahitaji Tanzania na mataifa mengine ya wanachama, na pindi zinapotokea changamoto ambazo ni wazi zitatokea, lakini viongozi wawe na ule uthubutu wa kuzishughulikia na si kuziweka kando, jambo ambalo ndio limekuwa likileta utata zaidi pindi mizozo hii inapoibuka. Utakuta limekaa muda mrefu, wananchi wanalalamika, viongozi wenyewe wanatupiana mpira. Unaona hakuna ule mwelekeo wa kuchukua uamuzi wa moja kwa moja kutatua masuala haya. Kenya na Tanzania bado zinabaki kuwa nchi rafiki, bado zinabaki kuwa nchi jirani, na haya yanayotokea athari zake ni kwa wananchi ambao wanaishi maeneo ya mipakani kama vile kule Namanga au ukienda mpaka wa Sirari kule na kadhalika.
Vyema kabisa, umetaja kitu kimoja hapo, labda Frederick, ningependa nitilie msisitizo zaidi ili kutaka kujua ni ipi njia inayostahili, kwamba umetaja kuna hii mizozo umeitaja kuwa ni mizozo ya kimaslahi. Kweli urongo? Lakini sasa je, ni kwa nini iwepo wakati ambapo sote tunaweza kaa pamoja na kumekuwa na historia? Umetaja serikali za awamu ya kwanza, Mheshimiwa Julius Nyerere hadi serikali iliyopo sasa ya Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli na kadhalika. Kwa nini iwepo wakati ambapo tunaweza kukaa chini kama ndugu na kuendeleza ule undugu wetu na kuondoa hii mizozo ya kimaslahi?
Nafikiri mizozo hii hasa hasa inajitokeza kulingana na maslahi. Unajua taifa kama Tanzania mathalani lina maslahi yake ambayo linapigania kwa manufaa ya raia wake pasipo kujali kwamba alipo ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Vivyo hivyo kwa nchi ya Kenya, na yenyewe inapigania maslahi yake, yawe ni ya kiuchumi kwa manufaa ya raia wake, yawe ni maslahi ya kijamii, yawe ni maslahi ya kisiasa, yote inapigania pasipo kujali kwamba ni mwanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Mathalan, hivi sasa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inahubiri uchumi wa viwanda, uchumi wa kipato cha kati. Sasa unapohubiri hivyo, maslahi makubwa yanakuwa ni ya Tanzania. Sera zinazotungwa zinakuwa zinaakisi mustakabali wa Tanzania. Hasa inapotokea kwamba pengine sera hizo kwa namna moja ama nyingine nchi jirani inakinzana nazo, ndio tunajikuta tukiwa katika hali kama hii. Tanzania na Kenya wanazozana juu ya swala fulani, Rwanda na Uganda wanazozana juu ya swala fulani. Mathalan swala la mifugo. Tanzania ni mojawapo ya nchi za Afrika zenye idadi kubwa ya mifugo hapa barani Afrika. Sasa unapoona nchi jirani kama Kenya mifugo yake inaingia Tanzania, kwa mtazamo wangu nafikiri ni jambo ambalo linazua utata fulani ambao unapelekea viongozi kuona kwamba haya ni maslahi ya Tanzania na lazima tuyalinde. Mazao ya mifugo ambayo yanazalishwa Tanzania lazima yalindwe kwa manufaa ya Watanzania. Kwa hivyo kwa ujumla ukiangalia mizozo hii imejikita zaidi katika maslahi ya kiuchumi hasa hasa. Kisiasa siwezi kuzungumza sana, lakini naona wazi kwamba Tanzania na Kenya zinazozana sana. Sababu kuu ikiwa masuala ya kiuchumi. Kuna mambo ambayo serikali ya Kenya inataka kuyafanya kwa raia yake yanakinzana na Tanzania. Kuna mambo ambayo Tanzania inataka kuyafanya kwa raia wake ya kiuchumi. Sasa inapotokea nchi jirani inaingilia masuala hayo, ndio unakuta masuala kama haya ambayo tunaita mizozo ama kutokuelewana ama kama inayotokea Namanga huko inakuwa inashuhudiwa. Kwa hivyo muktadha halisi wa swala hili huko hivyo, na pasina shaka ni kwamba kinachotakiwa ni namna viongozi wanavyoweza kukaa kwa haraka na kuyatafutia ufumbuzi ili raia ambao ndio waathirika wakubwa wa mizozo hii waendelee kuishi maisha yao kwa amani na utulivu.
Vyema kabisa. Hapa kuna mwenzangu pia amenidokezea kidogo swali ambalo lilikuwa nitakuletea, maanake umetaja vizuri mizozo hiyo na maslahi na kadhalika, masuala ya kiuchumi. Je, kuna haja gani basi ya kuwa na muungano wakati ambapo sisi ndani kwa ndani tunavurugana kwa sababu kama hizi ndogo ndogo ambazo tunaweza kaa chini na kuzisuluhisha?
Hatuwezi kukwepa kuwa na muungano, lakini kuwa na muungano hakuwezi kuwa kikwazo kwa utekelezaji wa sheria ambazo nchi inajitungia. Mathalani, Tanzania ipo ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini wakati huo Tanzania ina sheria zake ambazo raia wa Tanzania wanabudi kuzifuata na hata raia wengine ambao wanatoka nje ya Tanzania hawana budi kuzifuata. Mathalan, ukisoma mkataba wa Jumuiya ya Afrika Mashariki ambao ulianza kutumika mwaka 2002, umezungumzia masuala ya biashara, uwekezaji, ushuru wa forodha na kadhalika. Hayo yote ni masuala ya biashara, lakini ukija ndani ya Tanzania ina sheria zake ambazo zinasimamia masuala ya biashara na uwekezaji na ushuru wa forodha. Ukienda nchini Kenya pia ina sheria zake. Kwa hivyo unakuta swala kama hilo linakuwa halikwepeki, kwa sababu unaweza kuta sheria za Kenya kwa namna fulani zinapingana na mkataba wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Sheria za Tanzania kwa namna fulani zinakuwa na nguvu ndani ya Tanzania, lakini ukienda kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki zinakuwa zina changamoto. Sasa haja ya kuwa na muungano ni njema kwa sababu maslahi ya nchi kwa ujumla, maslahi ya raia wake na kadhalika. Mathalan, mkataba wa ushirikiano wa kiuchumi baina ya Umoja wa Ulaya, nitolee mfano, na nchi za Afrika Mashariki, tuliona wazi kwamba nchi za Kenya na Rwanda zilikuwa mstari wa mbele kwa mujibu wa sheria zake kwamba ule mkataba ulikuwa ni mzuri kwa nchi za Afrika Mashariki, lakini Uganda, Tanzania na Burundi ziliona kwamba ni mkataba ambao hauna maslahi kwa nchi za Afrika Mashariki. Kwa hivyo uzito wa jumuiya, mimi kwa mtazamo wangu nafikiri unakuwepo, lakini kwa namna nyingine pia jumuiya ndio usalama wetu. Leo hii Kenya ikipata kitisho cha usalama, Tanzania haiwezi kucheza mbali. Uganda ikipata kitisho cha usalama, vile vile Burundi haiwezi kukaa mbali ama Rwanda. Kwa hivyo kuna baadhi ya mambo ambayo ni wazi yanatuunganisha raia wa Afrika Mashariki kwa namna moja ama nyingine, lakini kuna yale ambayo kwa kiasi kikubwa yanatofautisha ama yanatuletea changamoto. Ni lazima tujue namna ya kuyashughulikia, ikiwa ni pamoja na kutumia mifumo ya kisheria ambayo kila nchi inayo iende sambamba kwa kiwango ambacho kinatakiwa na mifumo ya uundwaji wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, kwa hakika tutaona manufaa ya jumuiya hii ambayo ni mojawapo ya jumuiya kongwe hapa barani Afrika.
Asante sana Frederick kwa kauli hizo nzito. Subiri tu hapo, wacha nisikie kauli za wenzetu hapa kuhusiana na kile ambacho umeweza kutoa hoja zako, labda nikianza na daktari.
Asante sana kakangu yule aliye TZ amezungumza vizuri, lakini kakangu, maji ukiyavulia nguo sharti yaoge.
Ndio. Aha. Sharti yaoge.
Aidha sisi tutakuwa ni wanajumuiya au tubaki katika nchi zetu ndogo ndogo. Tunakokwenda mbele, ujumuiya ndio masuala yaliyo mazuri kwa sasa. European Union imeonekana vile namna ambavyo soko linakuwa kubwa sana. Angalia vile ambavyo Uingereza yasumbukana na Brexit. Maana yake wanasiasa walikuja pale akawagoroga, wakapeana propaganda kwamba tukitoka European Union ndipo tafaidi zaidi.
Ndio, ndio. Ehe. Ehe.
Wakati ukweli umebainika, Waingereza wameanza kukataa.
Vijana ambao kupiga kura hivi sasa nao wametoka na mhemko, nataka kushiriki tena katika kura ya maamuzi ya pili.
Sasa wanasema naam, naam, milioni 2 maandamano yamekuwa kule Ulaya.
Ndio, ndio, ndio.
Kwa hivyo kwa ufupi ni hivi, ikiwa Uganda, Kenya, Tanzania wataruhusiwa kuwa ni wenye kupitisha mizigo na binadamu bila tatizo lolote, lazima uongozi wa kisiasa uwe ni uongozi ulio na uadilifu.
Lakini kupitisha mizigo bila kuangazia kama masuala ya ada katika forodha hizi na kadhalika.
Ndio naelezea. Maana alivyosema ile kakangu kutoka TZ ni kwamba maslahi ya Tanzania yanakinzana na maslahi ya Kenya.
Ndio.
Maana yake ni hii. Kwa mfano, Kenya inataka iuze kuku wapi? Uganda.
Uganda.
Waganda wako na kuku na mayai wanataka kuuza Kenya. Ni vipi haya mayai yatapita mipaka bila Wakenya kuona wamepata hasara na bila Uganda kuona wamepata hasara? Swala ni hili, lazima nchi zote zielewane kwa namna ya vigezo vya ushuru. Pili, mazalisho ya kuku huku yamewekwa ushuru mwingi. Tanganyika au pale Uganda yamewekwa ushuru kidogo.
Uganda uko chini.
Kwa hivyo itakuwa ni kwamba unakuta wale Waganda wanauza zaidi kuliko Wakenya.
Ndio, ndio, ndio.
Sukari kwa mfano. Itakuwaje sukari ya Uganda iwe ni rahisi kuliko sukari ya Kenya? Maana ushuru katika nchi ya Kenya uko juu. Na ndio nimesema kwamba kigezo kikubwa ni utawala wa kisiasa.
Na muda unakwenda mzee wangu.
Mimi nasikitika sana kuona mambo haya yakitokea. Ikiwa Afrika Mashariki ilikuwa moja chini ya mkoloni, kwa nini imeshindwa kuwa moja wakati wa uhuru? Ni kasumba za kisiasa ambazo zimeleta matatizo haya na wivu kati ya nchi.
Maana ni Mwafrika.
Matatizo haya ya kiuchumi, matatizo ya kiuchumi, hapana, matatizo ya kiuchumi ni rahisi kuyatatua.
Lakini wivu, wanasema wivu ni kitu kizuri.
Ushuru, kuna njia za kufanya hizo, inajulikana.
Aha. Aha.
Lakini kasumba za kisiasa, mimi vile ninavyoelewa, ndio zimepelekea haya mambo. Hata ikafikia wakati fulani Wakenya wakaitwa man eat man society, na sisi tukasema Tanzania ni man eats nothing society.
Society.
Sasa umeona? Sasa ulipata pataje? Na huko Uganda Bwana Obote akaanzisha ile Common Man's Charter. Tanzania na Uganda ujamaa wakaungana pamoja kujaribu kuipiga Kenya, kwa sababu Kenya ilikuwa inapiga hatua sana katika nchi za kapitalisti zikisaidia sana. Hii industrial area iko hapa, ilikuwa inatoa vyombo vingi sana. Lakini kabla ya hapo, kabla ya uhuru, sisi tulipokuwa, mimi nimeishi katika wakati wa ukoloni. Bahati nzuri ilikuwa kwamba viongozi wa ngazi za katikati na za juu ambao walikuwa kama magavana wa benki, wana uchumi, mawakili, walikuwa kutoka Tanzania, Kenya, Uganda, walikuwa wameenda katika kichuo kimoja, walikuwa Makerere wote, the University of East Africa.
Makerere, Makerere. Ndio.
Mawakili walikuwa wametoka Dar es Salaam University baadaye, matechnicians walikuwa wametoka hapa Dar es Salaam, Nairobi University College.
Ndio. Ndio. Nairobi.
Kwa hiyo at least hiyo ikatusaidia kwamba tukawa na watu kada fulani ya watu kutoka Afrika Mashariki ambao walikuwa wanafahamiana, wanaambiana bwana Mtei namna gani bwana, mbona tunakwenda namna hii jamani?
Mwingiano.
Undugu ulivunjwa na siasa. Hizi nchi hizi zilikuwa ni nchi moja, kulikuwa na viwanda viko Tanzania. Kama mimi nakumbuka taa zote zilikuwa zikitoka Arusha au Moshi, sijui wapi. Unaona, mtu ulikuwa unaweza kusa, sarafu ilikuwa ni moja. Mambo ya negotiation alitaja yule bwana Frederick.
Ndio.
Mambo ya kuzungumza na mataifa ya kigeni, mkiwa wote Afrika Mashariki pamoja, mnakuwa na negotiation power kubwa zaidi, sivyo?
Ndio.
Kweli kweli kweli.
Ndio.
Kwa hiyo ni jambo, ni swala la kisiasa, ni ndio.
Njia kufuata sasa ipi, tunasonga vipi mbele? Kumalizia malizia mzee wangu, nasikia imesalia dakika chache tu.
Okay.
Mtazamo wako kusonga mbele Afrika, kuondoa masuala ya mizozo ambayo tulionayo hivi sasa kati ya taifa hili na taifa hili, tunafaa kufanya nini? Dakika moja.
Hili ni utatuzi wa kisiasa, ni viongozi waamke. Mimi nimesikia hotuba ya Mwalimu Nyerere ambayo hotuba yake moja ya mwisho akazungumza kuhusu ukabila Tanzania. Akasema mnazungumza juu ya ukabila na mnatosha basi moja tu. Sisi Afrika Mashariki ni basi moja. Ikiwa jumuiya ya Ulaya imeungana na ikawa na soko lake moja na hakuna mipaka, kwa nini sisi tusiwe na mipaka? Na mkoloni alikuwa
Inawezekana.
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 Ndio. Alutalala.
Suluhisho ni wanasiasa washuke chini, waweke maslahi ya wanajumuiya mbele, ili tuwe na soko moja kubwa ambalo litaweza kukinzana na soko ya Ulaya, Afrika Magharibi, SADC na kadhalika.
Aha. Aha. SADC, ECOWAS.
Waweke maslahi ya wananchi mbele.
Alafu bwana wakili, wacha niingie pointi moja.
Naam.
Angalia kama mikoa mingi hapa ya Kenya. Angalia Western. Nusu ya Western iko Uganda, nusu ya Western iko Kenya. Wamasai nusu wako huku. Sisi ni kitu kimoja. Unaona?
Ukienda hata upande wa kaskazini kule.
Au ukienda Taita Taveta, ukienda sehemu zote za Coast, ukienda sehemu za Wadigo, nusu wako huku.
Ndio.
Alikuja hapa, alikuwa mbeberu, akasema, akaweka mstari wake. The people, the same people.
Nadhani Frederick akiwa Tanzania, sijui kama pia tunaweza malizana naye dakika moja tu, mwelekezi tumpe Frederick tumalizie mjadala huu katika kuondoa hii mizozo ya kidiplomasia. Unadhani ni kitu gani kinafaa kufanywa?
Kwanza kabisa muhimu katika yote ni wanasiasa kuruhusu utaalamu uchukue nafasi. Wanasiasa hawawezi kuwa waamuzi wa kila kitu ambacho kinahusu mustakabali wa maslahi ya wananchi. Watoe nafasi kwa wataalamu, kulumbana hakuna nafasi. Na ndio maana leo hii nchi zetu kama wanasiasa wangekuwa wanalumbana, Nyerere asingeiacha Tanzania iko hivi ilivyo. Wanasiasa wetu walingekuwa wanalumbana, Kwame Nkrumah asingeiacha Ghana ilivyo hivi leo. Wanasiasa wetu wangekuwa wanalumbana, Nelson Mandela asingeiacha Afrika Kusini ilivyo hivi leo. Kwa hivyo viongozi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, Rais Museveni, Rais Kagame, wakae chini wamalize tofauti zao. Migogoro inarudisha nyuma sana nchi za Afrika, na kizazi kijacho kitakuwa hakina sehemu ya kuhubiri kwamba viongozi wetu walitimiza wajibu wao kwa maslahi ya taifa letu. Kwa hivyo ni muhimu sana viongozi watangulize maslahi ya wananchi, watangulize maslahi ya mataifa yao, na watangulize maslahi ya kanda ama mataifa ya Jumuiya ya Afrika Mashariki na kwingineko barani Afrika.
Asante sana Frederick Nwaka kutoka jijini Dar es Salaam nchini Tanzania, na kuacha tu na kauli moja ambayo nitamnukuu: wanasiasa wakubali utaalamu uchukue nafasi yake, tuache siasa. Kinachoendelea kule maeneo ya jumuiya ya Ulaya hatutaki kije kiweko hapa wakati wowote ule, manake hivi sasa Uingereza wanajizatiti sana kujiondoa, licha ya kwamba yeye ndio mshirika mkuu, licha ya kwamba yeye ndio anatoa fedha nyingi sana katika kuhakikisha kwamba ule uhai wa jumuiya ya Uingereza unakuwepo katika miaka ijayo. Lakini hivi sasa changamoto kuu ambayo alionayo kule Waziri Mkuu Bi May ni kwamba anataka kujiondoa, lakini pia kuna mwamko wakati huo huo. Haya hatutaki afike hapa kwetu Afrika, hatutaki afike hapa kwetu maeneo haya, kanda hii ya Afrika ya Mashariki. Bila shaka iwapo viongozi wote siasa wataziweka kando, wakae chini na wataalamu ambao wanastahili kupewa fursa za kidiplomasia, kupewa fursa za mahusiano ya mataifa, basi bila shaka jumuiya ya Afrika ya Mashariki itakuwa ama itarudia ile enzi namna ilivyokuwa, kwamba nguvu yake iko pale pale. Asanteni sana wageni wangu, Frederick akiwa jijini Dar es Salaam, vile vile Daktari Alutalala ambaye tuko naye hapa na mzee wangu Muhammad Abdullahi pia. Asanteni sana kwa kuweza kufika. Bila shaka twajifunza mengi kutoka kwenu, hasa kutoka kwa mzee wangu.
Asante, asante.
Tunatakia kila la heri inshallah. Mtazamaji wangu, sasa tunamaliza na kuna kipindi cha Afrika Mashariki ambacho kinakuja kwenye muda usiokuwa mrefu. Endelea kuwa nasi.